Kumwabudu Mungu asubuhi ya leo. Mungu wetu ni Mungu mkuu ambaye anahitajika kuinuliwa, kuabudiwa asubuhi ya leo. Wakati kama huu ukaweze kumwabudu Mungu kwa maneno machache ya kumwabudu Mungu, kwa maneno machache ya kumwinua Mungu, kwa maneno machache ya kumtukuza Mungu. Mungu aliye juu ya miungu yote, Mungu aliye juu ya falme na mamlaka zote, Mungu aliye juu ya mbingu zote, Mungu aliye juu ya kila maamuzi, Mungu aliye juu ya wanadamu, Mungu aliye juu ya kila kiumbe, Mungu aliye juu ya kila kilichoumbwa. Mwabudu Bwana kwa midomo yako, kwa maneno ya kinywa chako yatokayo kwenye moyo.
Baba, tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo, Mungu mkubwa mtakatifu, Bwana Mungu wa milele, Bwana wewe ni Mungu uliye Bwana, wewe Mungu uliyekuwepo na ambaye utakayekuwa na wewe ambaye Mungu uliye ni wewe Bwana, uko juu ya falme zote na mamlaka zote.
Bwana, tunakuabudu Mungu uliye juu ya miungu yote. Asubuhi ya leo wewe ni Mungu mkuu. Asubuhi ya leo wewe ni Mungu wa ajabu. Umetawala viumbe vyote, umetawala mbingu na nchi. Wewe ni mfalme wa ajabu.
Baba Bwana, wewe ni Mungu ambaye Bwana unayefanya vitu vya kushangaza, unayefanya vitu Mungu ambavyo vinapita fahamu za wanadamu.
Wewe ni Mungu uliyeko na uliyekuweko. Bwana, asubuhi ya leo tunakuabudu. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa vizazi vyote, Mungu wa vizazi vyote, Bwana wa uzima.
Tunakuabudu Bwana Mungu, usiyebadilika ni wewe Bwana, usiyebadilika ni wewe Bwana. Kwa ahadi zako Bwana, wewe ni mwaminifu asubuhi ya leo. Baba, tunakuabudu Bwana ambaye Mungu unayekaa juu ya falme zote.
Utukufu ni wako, heshima ni zako Bwana.
Wewe ni Mungu Bwana ambaye unayetawala, unayeweza na unayefanya vitu ambavyo vimeshindikana mbele ya wanadamu ni wewe Baba.
Utukufu ni wako Mungu uliye hai. Utukufu ni wako Mungu wa ajabu.
Heshima ni zako asubuhi ya leo, heshima ni zako Bwana, heshima ni zako, heshima ni zako Bwana Yesu.
Utukufu ni wako Mungu mkubwa. Utukufu ni wako Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Chukua neno la Mungu katika Waamuzi mlango wake ule wa Waamuzi, katika Waamuzi mlango wa 15, na tutaanzia mstari wake ule wa 17 katika Waamuzi mlango wake ule wa 15 na mstari wake ule wa 17. Kuna watu wengi ambao wametufata kwa ibada hii ambao tunataka pamoja nao tukawe kwenye neno la Mungu, kwa wale wanaotufuatilia kwenye Merveni TV na wengine wanatufuatilia kwenye Rebi TV na wengine kwenye Consolation TV na wengine kwenye vyombo vingine vya mitandao popote duniani ambako watakuwa wakitufuatilia kwa dakika chache ambazo tunakwenda kwenye neno la Mungu. Waamuzi mlango wa 15 mstari wa 17. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akatupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramati Lehi. Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akisema, wewe umemtupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Lakini Mungu akapasua mahali pale penye shimo palipokuwa katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa, roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Enihakore, napo pako katika Lehi hata hivi leo. Naye akawa mwamuzi wa Israeli katika siku zote za Wafilisti muda wa miaka 20. Itarejea mstari ule wa 18. Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akisema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, Na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Mstari wa 19, lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipokuwa katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kuyanywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Enihakore, napo pakatika Lehi hata hivi leo. Ramati Lehi maana yake ni kilima cha taya ya punda. Enihakore maana yake ni kijito cha mwombaji. Amen. Kaa. Nataka nizungumze neno la Mungu asubuhi ya leo, neno linalosema kataa mauti. Kukataa mauti. Kukataa mauti. Ambia jirani yako kukataa mauti. Bado unalala, mwambie kukataa mauti. Kukataa mauti. Mauti ikifika ndani ya kazi, utatarajia mavuno, hautayaona. Utapambana ndani ya kazi, hautaona mavuno. Mauti ikifika ndani ya ndoa, utafanya mema, hutaona chochote. Utajitahidi kwenye ndoa, kama mauti imeingia, hakuna utakachokivuna. Mauti ikifika kwenye uzao, ina tabia ya kuondoa uzima, ina tabia ya kuondoa uzima. Mauti inapofika kwenye kazi, inaondoa uzima, na inapoondoa uzima, kile kitu kinakuwa hakiwezi kupumua tena, kwa sababu mauti imeondoa pumzi, imeondoa pumzi ndani ya kile kitu. Kwa hiyo kinakuwa hakina uwezo wa kuzaa. Lakini kitakachofanyika pale ni kuoza, ni kuoza. Mauti ikifika kwenye akili inaua akili. Hata kama mtu anatembea, lakini anakuwa hana mawazo mema, kwa sababu akili imeuawa. Mauti imefika kwenye akili. Mauti imefika kwenye akili. Na shetani au adui anapotesa wanadamu, anapotesa maisha ya watu, huwa anatumia mauti kama silaha, alafu anaua akili. Anapoua akili, anajua kwamba hakuna kitakachotokea kwenye akili yako, hakuna kitakachotokea kwenye hata shamba. Kama ni shamba, anapeleka mauti. Adui anapoona kuna kipawa ambacho kingesaidia watu, kuna kipawa ambacho kingeokoa watu, anapeleka mauti, anapambana ili aingize roho za mauti ziingie kwa ile huduma, ziingie kwa ile karama, ili karama lile liweze kuwa bila matokeo, liweze kuwa bila matokeo. Sema nakataa mauti. Sema nakataa mauti.
Ungesema hii kwa sauti kubwa, nakataa mauti, ninakataa mauti. Sema ninakataa mauti. Sema tena nakataa mauti. Kwa sauti kubwa sema nakataa mauti. Mauti yakifika kwenye ndoa, utatarajia furaha, hutaweza kuiona, kwa sababu ataua kila mshipa ambayo ingeleta uzima, atayaua, atayaua. Amen. Neno la Mungu linasema Ramati Lehi ni kusema kijito, ni kusema kilima cha mifupa au cha punda. Enihakore ni kusema kijito cha muombaji au kisima cha yeye anayeita au anayeomba, aliyeomba. Samsoni alikuwa ni mwamuzi au mchaguliwa au mpakwa mafuta wa Mungu, lakini akawa mwamuzi wa Israeli kwa muda mchache sana. Lakini tatizo alilokutana nalo, kuna kipindi ambacho mahali tumesoma akafungwa na ndugu zake, kwa ile mashairi ile mingine hatukuyasoma. Wakamfunga wakampeleka katika kambi ya, nitengenezee sauti Mungu, wakampeleka katika kambi ya adui zake. Na katika ile kambi, alipokuwa katika lile kambi, walipomwona wakashangilia, walipomwona wakashangilia, miungu yao wakashangilia, kwa sababu ameletwa na ndugu zake katika kambi ya adui zake, ya Wafilisti, ya Wafilistini. Lakini Roho wa Mungu akashuka juu yake, naye akawapiga, na katika Wafilisti akaua watu 1,000 na akaweka mafungu zao. Akaimba wimbo akasema, kwa mfupa wa punda nimeua watu 1,000, kwa taya ya punda nimeua maelfu, nimeua elfu. Akatupa ule mfupa. Alipomaliza kusema, alipomaliza kuimba, alipomaliza kuongea, akatupa ule mfupa. Alipotupa ule mfupa, akasikia kiu sana, akasikia kiu sana. Aliposikia kiu sana, roho ikaondoka ndani yake, uzima ukaondoka. Kumbe roho ya mauti ikaingia. Haleluya! Roho ya mauti ikaingia, akawa ameshambuliwa, akawa amezidiwa, akawa amezidiwa, akajikuta hana uwezo wa kwenda ili afike mahali palipo kisima. Akajikuta hana uwezo wa kufika nyumbani, akajikuta hana uwezo wa kufika mahali ambapo atapata chakula, atapata maji ya kunywa. Akajikuta yuko kwenye kilima cha taya ya punda, mahali hakuna kitu, akajikuta yuko pale. Lakini alichokifanya, akakataa mauti. Haleluya! Akakataa mauti, akasema, Mungu umetupa wokovu mkuu kwa mkono wa mtumishi wako, lakini kwa sasa hivi hapa niliko nataka hapa nakufa, na watakao niokota hapa ni wale wasiotahiriwa. Maiti yangu wataongea, watasifu miungu yao, lakini angalia, kinachotaka kuniua ni kitu kidogo, ni njaa, ni kiu, kiu ya ajabu.
Kinachokwenda kupelekea mauti yangu ni kiu ya ajabu. Na alikuwa anaongea ile ameshaona giza kwenye macho na roho tayari imeondoka. Tayari roho ikawa imeondoka. Lakini neno la Mungu linasema alipokuwa anaongea, Mungu akapasua mahali palipo shimo katika ule mlima, pakatoka maji, naye akanywa, na alipoyanywa roho ikamrudia. Haleluya, roho ikamrudia. Manake roho ilikuwa imeondoka, roho ikamrudia, uzima ukarudi. Haleluya, uzima ukarudi. Asubuhi ya leo lazima uzima urudi katika kila kitu chako kilichouawa. Ndoa iliyouawa lazima uzima urudi katika ile ndoa. Maisha iliyokufa, kipawa kilichokufa, lazima uzima urudi kupitia maombi yako. Aliinua maombi hata kama alikuwa kwenye mlima, hata kama alikuwa kwenye mlima, hata kama alikuwa kwenye kilima, mahali hapana maji, mahali hapana kitu, lakini alielewa ya kwamba Mungu wangu anasikia maombi. Mungu anasikia maombi. Unapokuwa mahali ambapo ni pagumu kupita, ni pagumu kuishi, lazima uite, utaishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali hapapitiki, mahali hapaliki, unapoita njia itaonekana. Mtumishi wa Mungu alikuwa amekaribia kufa, alikuwa anakufa hapa kwa sababu maombi alipojibiwa na maji, yani Mungu akaona kwamba nisipasue kisima, mahali mbele yake kulikuwa shimo. Mungu akafanya ishara, maji katoka, akayaona, akayanywa, roho ikarudia. Haleluya, roho ikarudia. Haleluya. Ilikuwa inatangaza Yesu atakuja, atakuwa maji ya uzima. Haleluya. Jana tulijifunza yeye aliye na kiu aje kwangu ili anywe, kama maandiko yanavyosema, sio tu kunywa, pia nitamfanya kuwa mito ya maji yaliyo hai. Haleluya, yaliyo hai, mito itatiririka ndani yake. Mungu akaburudisha roho ya Samsoni, akarudisha uzima wa Samsoni wakati alikuwa amefika mwisho. Wakati alikuwa amefika mwisho, roho ikarudia ndani yake. Kataa mauti. Inawezekana. Inawezekana. Kama iliwezekana kwa Samsoni, maanake kwako pia inawezekana. Kataa mauti kwenye ndoa, fukuza mauti kwenye ndoa. Unamwambia Mungu, ninakataa ndoa yangu kufa, ninakataa biashara yangu kufa, ninakataa mipango yangu kufa. Roho ya mauti toka. Naita Bwana, angalia Mungu, nimekutumikia, nimekuita, na angalia kazi yangu inaangamia. Wapagani watasema nini wanaponipa mkate? Mpagani akikupa mkate, unajua atakachokisema? Mpagani akikupa mavazi, unajua atakachokisema? Mpagani akikupa chakula ya siku moja, unajua atakachokisema? Ataongea vibaya kinyume cha Mungu wako, ataongea vibaya kinyume cha imani yako, ataongea vibaya kinyume chako, ataongea na atakushambulia kwa ajili ya mkate ya siku moja, kwa ajili ya mavazi tu, anakupa vazi tu, ataongea mabaya kuhusu Mungu wako. Samsoni akasema, angalia na kufa ni kiu tu, kiu na kuanguka hapa na watu wasiotahiriwa, watu wapagano, watu wasio na Mungu, wasiamini, watu ambao hawana mbingu, hawana Mungu, hawana neema, ni wale watakamata maiti yangu. Ninakataa. Akasema ninakataa maiti yangu kuokotewa na wasiomjua Mungu. Asubuhi ya leo lazima tupate watu wenye wanakataa mauti. Unasema ninakataa mauti ndani ya akili yangu, ninakataa akili yangu kuuawa, ninakataa Kwa sababu akili yangu inapokufa sasa itakuwaje? Wapagano wataongea nini wakati ndoa inapokufa, wakati vitu vyangu vinaishindwa kuzaa, wakati mbuzi zinaendelea kukufa, wakati kuku zinakufa, wakati vitu vinakufa, wakati mipango inakufa, wakati kiu inakaribia kuniua? Wapagano watasemaje? Alikataa kufa. Sema nakataa kufa. Nakataa kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nakataa kufa katika kiu, katika mateso. Unajua mtu wa Mungu anapokufa katika jangwa ni tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa. Anakufa wakati ambapo ahadi ya Mungu bado haijatimia. Kwa hiyo ni aibu kubwa, kwa sababu na watoto watakuwa wapagano, kwa sababu baba alikufa au mama akawa bado vitu havijakamilika katika jamaa, vitu havijasimama katika jamaa, vitu havijasimama katika huduma, vitu havijasimama katika miradi, miradi bado haijainuliwa. Hayo adui alijua Samsoni ndiye mkombozi ya taifa. Kwa hiyo akifa atakuwa amepiga taifa. Ndani ya Samsoni kuna mtu akifa, watu wengi wamekufa ndani yake. Kuna mtu akifa kwa sababu yeye ndiye njia, yeye ndiye wokovu. Kuna watu wokovu ndani ya jamaa ndiye wokovu, ndani ya mji ndiye wokovu. Ni wao wanashikilia mji, ni wao wanashikilia familia kwa maombi yao na kwa mafanikio yao. Wakifa familia inapata tabu, inapata tabu. Itachukua muda mrefu kupata mtu mwingine. Na hizi ndizo roho huzunguka katika huduma, kwa sababu shetani anajua kupata mtu ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi. Shetani anaweza akahimiza moyo wako umdharau mume wako au umdharau mke wako, lakini anapoondoka ndipo utajua kwamba ni wa muhimu. Utajua kwamba kumbe adui alinipiga, kumbe adui alikusudia kunipiga. Lakini wakati yuko pale unaona kama ni wa kawaida, unaona kama hafai, unaomba kama hastahili, lakini anapoondolewa kwako ndio unaona kwamba ndio unapigwa, unaona dunia yote inakimbia, inakimbia. Ndio unaona misaada ya watu ina mwisho. Kwa hiyo Samsoni kufa, maanake Israeli inapata tabu. Maombi aliyoomba sio tu kwa ajili yake, lakini pia kwa ajili ya taifa, kwa sababu kiu ikimuua ina maana ya kwamba taifa limekufa. Sasa yeye ndiye heshima ya taifa, yeye ndiye mwamuzi, yeye ndiye rais wa nchi, yeye ndiye kiongozi. Hata kama jamaa yamtambua, hata kama watu hawako pamoja. Unajua Samsoni alikuwa mtu wa shida ambaye hata alikuwa anaenda kupigana mwenyewe, hakuna mtu alikuwa anamfuata nyuma. Taifa halikumuelewa, ndio akafa mbio, kwa sababu hakuwa na watu wanaomkaribia. Amen. Kataa mauti katika familia, katika uzao wako, katika biashara yako, katika mipango yako, katika njia zako, katika miradi yako, katika vitu vyako. Kataa mauti, kwa sababu neno la Mungu linasema ukifuga mkono wa Bwana utakuwa. Lakini kama bado unaona mkono wa shetani, unaona mkono wa adui, lazima uipinge. Ni wakati wa neno la Bwana litimie. Unamwambia Bwana, nataka, nimechoka kuishi neno, kusikia neno lisilotimia, lazima litimie kwangu. Neno likibaki historia halina uwezo wa kusaidia watu, lakini neno likivaa mwili. Ndio maana wakati neno lilivaa mwili, Biblia inasema likaja kukaa kwetu. Neno likavaa mwili likaja kukaa kwetu.
Na likatuokoa. Haleluya, likatuokoa. Lakini wakati lilikuwa bado halijavaa mwili, dunia ilitembea jinsi nataka, lakini lile neno liliposhuka na likavaa mwili, akawa Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Hapo ndipo wokovu na kanisa likazaliwa. Haleluya, likazaliwa. Mimi na wewe tukazaliwa kwa sababu neno lilishuka likavaa mwili likakaa kwetu na likaleta wokovu, likaleta wokovu. Ndio tukaona uzima, ndio tukaona uzima. Na lile neno likawa nuru ya watu, wala giza haikulishinda, wala giza haikulishinda. Kwa hiyo neno la Mungu lazima litimie kwenye maisha ya wana wa Mungu, kwenye maisha ya wana wa Mungu, kwenye biashara za wana wa Mungu, lazima neno litimie. Neno lazima litimie kwenye ndoa za wana wa Mungu. Lazima. Lazima wana wa Mungu wawe vielelezo, wawe barua, wawe nuru, wawe nuru ya ulimwengu. Wawe nuru ya ulimwengu. Kusema wawe nuru ya ulimwengu, manake watu, dunia iko kwenye giza, lakini wana wa Mungu ndio nuru. Ndio nuru, sio nuru kwamba tu nuru. Maisha yao watu waone nuru kwenye maisha yao. Watu waone wanasema Unajua wakati kanisa liko duniani na watu wengi wanaamini kufanikiwa lazima waende kwa wafrima, lazima waende kwa wachawi, waende kwa waganga. Ina maana ya kwamba wana wa Mungu wanatakiwa wafanye kazi, na kazi wanatakiwa kufanya ni kuita Mungu, kuondoa mauti, kuondoa roho ya mauti iliyokaa kwa kila kilichoandikwa jina la wana wa Mungu. Kila kilichoandikwa kwako lazima mauti iondoke, ili wapagano, watu wasio na Mungu, watu wasio na Mungu watamani. Biblia inasema ili watu wote walio nje waende kwenye ile nuru, ili waende kwenye ile nuru. Sisi ni nuru ya dunia, lakini hauwezi kuwa nuru wakati mpagano anakufika, anakulisha, hakuna chochote umefanya katika familia, hakuna. Nani atatamani maisha yako? Hakuna. Kwa sababu mauti imekuandama, mauti imekufuatilia mpaka kwenye kitanda, mpaka kwenye ndoa, na mpaka hiyo huelewi, unatafuta faraja badala ya kutafuta maombi. Hapa Samsoni angetafuta faraja, angefia hapa hapa kwenye mlima wa Lehi. Aliomba akasema, Mungu, haiwezekani. Mungu, nikifa hivi Butembo watasema nini? Butembo hii itasema nini nikifa? Kuanzia mume wangu, kuanzia mke wangu, nikifa watasemaje? Unaona? Akasema nikifa Mungu, hawa wapagani na kuanguka hivi wataokota maiti yangu, wataongea juu ya maiti yangu. Angalia kifo cha Lazaro, jinsi walivyoongea. Biblia inasema watu waliongea, waliongea, waliongea. Aliyefua wengine sangekea kumfua huyu, Bwana tulituma ujumbe lakini hakufika. Ili watu madharau haya yote yaishe juu ya Maria, na Maria sirudi nyuma, na Magdalene wasirudi nyuma. Yesu alikuja akasema, ndugu yenu atafufuka, kazi yako itafufuka. Za watu wameshiriki maziko ya Lazaro, akawaambia ndugu yenu atafufuka. Yaani njia nyingine ya Yesu kukubalika katika sasa, watu walikuwa wamemupangusa kwenye roho za hao mabinti. Watu walikuwa wameondoa Yesu kwa roho za hao mabinti, kwamba mnasema na wajali, angalia kwamba mlimuita akasema sio ugonjwa wa mauti. Sasa mauti haikutokea. Akasema ugonjwa sio wa mauti, ni kwa utukufu wa Mungu. Sasa ndugu yenu kufa bila kutimiza malengo ndio utukufu wa Mungu. Tunawaambiaka. Lakini Yesu akasema ndugu yako atafufuka.
Manake mauti itamwachia. Haleluya. Huhitaji faraja wakati kazi inakufa, unahitaji ufufuko. Huhitaji faraja wakati ndoa inakufa, unahitaji ufufuko. Huhitaji faraja wakati vitu vinaanguka, vinakufa, vinaondolewa uzima katika maisha yako, unahitaji ufufuko. Unahitaji kuomba maombi ya ufufuo na kuleta uzima. Baba, angalia na kufa na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa, watu wasiotahiriwa, wapagano, watu wasio na Mungu, watu wasio na ahadi, watu wasio na Mungu, watu makafiri, wachawi, walozi, ndio watashika maiti yangu, ndio wataongea, ndio watachukua jeneza langu. Ninakataa mauti Bwana. Mungu akapasua, akafanya ishara. Lazima leo Mungu afanye ishara katika maisha yako. Mahali pagumu Bwana afanye ishara. Mahali pagumu kwenye maisha yako asubuhi ya leo, Bwana afanye ishara mahali pagumu. Kwenye mlima wa Lehi Bwana akafanya ishara. Kwenye mlima wa Lehi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kwenye mlima wa Lehi Mungu akafanya ishara. Inua mikono yako, sema nakataa mauti kwa kila kilichoandikwa jina langu, kwa kila shamba langu, kwa kila mimea yangu, kwa kila ufugo wangu. Ninakataa mauti katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa mauti. Ile ni sauti ya chini, ile ni sauti ya mtu ambaye hajajirevolte, bado analala, bado anaona kama mchezo. Mimi nakuambia vitu vinapokufa kwenye maisha yako, injili inakwama. Na unapoomba karibu mwaka mzima hawaone mabadiliko fulani, wengine huanza kuzomea, na wengine huanza kuongea, na wengine huanza kutukana. Wanatukana maombi yako, wanatukana bidii yako, wanatukana. Lakini Biblia inasema watu wanapoona nuru zetu wamtukuze Mungu. Kumbe katika nuru yetu Mungu anatukuzwa. Katika kupigwa kwetu Mungu anadharaulika. Unapokuwa katika hali ngumu, Mungu anatukanwa. Lakini Mungu anapoleta jibu anatukuzwa. Sema nakataa mauti. Ninakataa mauti katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti iliyopelekwa kwenye mimea yangu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakomboa mashamba yangu, ninakomboa majibu yangu.
Iliyopelekwa kwenye mimea, kwa damu ya Yesu ninakomboa mashamba, ninakomboa majibu.
Kila roho ya mauti iliyopelekwa kwenye mashamba, iliyopelekwa kwenye miradi, kwa jina la Yesu naikemea.
Kila roho ya mauti iliyopelekwa kwenye mashamba, iliyopelekwa kwenye miradi, kwa jina la Yesu naikataa.
Kwa jina la Yesu naikemea.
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 Jinsi napiga mikono yangu, nainua maombi katika jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono yangu, naibomoa katika jina la Yesu.
Roho ya mauti, kataa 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 roho ya mauti, mauti ndani ya huduma, mauti ndani ya vipawa, mauti ndani ya huduma, mauti ndani ya huduma, mauti ndani ya huduma, mauti ndani ya vipawa, mauti ndani ya vipawa, kwa jina la Yesu.
Naibomoa katika jina la Yesu. Naibomoa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kila roho ya mauti ninaibomoa katika jina la Yesu. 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 Ayayayayayayaya. Roho ya mauti, roho ya mauti, ninapambana nayo katika jina la Yesu. Ninapambana nayo katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti ndani ya kazi, kila roho ya mauti ndani ya biashara, kila roho ya mauti ndani ya familia, asubuhi ya leo ninaiondoa sasa. Ni wakati wa kuondoa, ni wakati wa kuondoa, ni wakati wa kuondoa. Na ikatala roho ya mauti mahali popote ambapo ninaelekea, mahali popote ambapo Wayayayayaya, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti ndani ya familia, hata kwenye shamba, mahali popote, ninaibomoa, ninaikataa, ninaikataa, napambana nayo, napambana nayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kataa roho ya mauti.
Asubuhi ya leo naikatala, naikatala, napambana kwa nguvu ili nifaulu.
Kataa roho ya mauti. Kataa roho ya mauti Iliyotumwa, iliyotumwa na adui, iliyotumwa na adui, iliyotumwa na adui, iliyotumwa na adui kwenye shamba, kwenye mimea, kwenye vitu vyako, kwenye biashara, kwenye duka lako, kwenye mipango, kwenye miradi, kwenye mipango, kwa jina la Yesu.
Haitafanikiwa. Haitafanikiwa.
Roho ya mauti iliyotumwa ili kuangamize, ili iangamize kazi, ili iangamize mipango, ili iangamize njia zako, ili iangamize maisha yako, katika jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti iliyotumwa, roho ya mauti,
Kwenye biashara, kwenye shamba, kwenye familia, kwenye familia, niko nakatala roho ya mauti.
roho ya mauti iliyotumwa, roho ya mauti iliyotumwa, roho ya mauti iliyotumwa, roho ya mauti iliyotumwa kwa jina la Yesu.
Hii mwisho wa mwaka nakatala roho ya mauti.
Roho ya mauti iliyotumwa, iwe kazi, iwe akili, iwe mipango, iwe miradi, iwe mipango, iwe kazi za mikono yako, kwa jina la Yesu naibomoa roho ya mauti iliyotumwa, iwe kazi, iwe mipango, kazi za mikono yangu naiharibu kwa jina la Yesu, naiharibu, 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 naiharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Sipendi roho ya mauti. Niko naikataa tena naikataa kwa nguvu katika jina la Yesu. Mwisho wa mwaka sipendi roho ya mauti ndani ya familia, sipendi kilio ndani ya familia, sipendi, sipendi, nakatala, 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 nakatala. Aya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 . Niko na katala, niko na katala roho ya mauti, roho ya mauti ndani ya ndugu zangu, nakatala roho ya mauti ndani ya wazazi, hiyo wa kiroho, hiyo wa kimwili, nakatala, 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 nakatala roho ya mauti juu ya ndugu zangu, hiyo wa kiroho, hiyo wa kimwili, juu ya marafiki na katala.
kwa jina la Yesu. Au nom de Yesu Kristo. Weka mikono yako juu mbele za Mungu. Weka mikono yako juu mbele za Mungu. Katika miradi yao na katika mipango yao, inaondoa roho ya mauti iliyotumwa na adui kuua mipango, kuua maneno mazuri yanapotoka kwenye vinywa vya watu wako, kuua akili ambazo zingesaidia taifa, kuua vitu ambavyo vingesaidia familia, kuua mashamba na ufugo. Roho ya mauti iliyopelekwa kule kote, kwenye teritwari za huyu, kwenye teritwari za watu wako, kwenye mipaka ya maisha ya watu wako, roho ya mauti iliyopelekwa kwenye mashamba, kwenye biashara, kwenye mipango, kwenye maduka, mahali kote ambako wana wako wanafanya kazi za mikono, taka roho ya mauti na iondoa kwa jina Yesu, na iondoa kwa jina Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, taka kwa jina Yesu. Ondoka kutoka maisha ya watu, kutoka mili ya watu. Roho ya mauti uliyetuma uangamize watu, uliotuma uangamize afya, uliotuma uangamize kazi na kutimua kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoka usirudi tena, ondoka usirudi tena katika jina la Yesu. Ijulikane asubuhi ya leo kwamba madhabahu ya Mungu imenena mema kwa ajili yetu, imenena mazuri kwa ajili yetu na kwa ajili ya mashamba na kwa kila haki zetu. Baba, zimebaki siku 16 katika mwaka huu. Mungu, haki zetu ambazo adui alizuilia, Bwana, zionekane Mungu kupitia maombi haya. Bwana, ukaturudishie kila kitu ambacho adui alichomoa kwenye maisha ya watu wako katika jina la Yesu, amen. Shangilia Bwana, amen, amen, amen. Amen.